Alright, mambo vipi? What's up? Ni Yesu Wilonja tena hapa. Karibu kwenye kipindi chetu cha maisha na muziki. Unajua mzozo unaoendelea kutamba hapa kambini ni kati ya Zouma Boy na Jay Dollar. Mzozo bado unaendelea kusumbua watu vichwa. Walio wengi wanajiuliza ni nani ambaye anastahili kukalia kiti cha ufalme wa muziki hapa kambini. Wamoja wanasema Jay Dollar, wengine wanasema Zouma Boy. Na tunaendelea kusaka na kupekua ili tujue nani mfalme, na tutaongea na wadau fulani wanaofuatilia mziki ili watuambie ni nani wanaomkubali. Together, pambana nami. Na hapa tunaona kuna vijana hapa wamekaa. Mambo vipi kaka?
Salama kaka.
Mambo yanaendaje?
Pole pole tu.
Mambo vipi kaka?
Fresh bro.
Mambo yanaendaje?
Mdogo mdogo tu.
Asante sana. Naweza nikakaa kidogo tukapiga mbili tatu?
Usijali.
Asante. Kaka vipi, unajua mzozo unaoendelea hapa kambini?
Yeah.
Unaujua?
Yeah, najua mzozo ni wasanii wawili. Yeah, wasanii ndio wanazozana.
Kaka, ni msanii gani na msanii gani ambao wanazozana kwa sababu ya kiti cha ufalme wa hapa kambini?
Mimi nasikia kelele nyingi sana kwa mtandaoni, lakini nitake kumaanisha kwamba tunawakalisha sana tu. Ya, tunawakalisha sana.
Sasa labda niwaweke sawa. Mzozo ambao uko hapa ni wa Zouma Boy na Jay Dollar. Zouma Boy akidai kusema ya kwamba yeye ndiye mfalme wa kambi na yeye ndiye aliyemtengeneza Jay Dollar. Sasa hey. Kaka, wewe unamkubali nani?
Zouma Boy.
Zouma Boy. Kwa nini?
Sababu anaingiza vitu vizuri. Ndio.
Kaka, wewe unamkubali nani?
Niseme mfalme wa kambi sasa hivi ni Jay Dollar.
Kwa nini?
Yaani kwa viashirio vyote inaonyesha Jay Dollar kwamba yeye ndio king wa kambi.
Vipi?
Nipatie vitu viwili ambavyo vinavyokufanya umkubali Zouma Boy.
Oh, Zouma Boy anaingiza vitu vizuri. Iko na ngoma. Hiyo ngoma sijui kama nielezea. Inaiti Afrika mzima. Afrika mzima tuna Wadoe.
Ndio ngoma gani hiyo?
Wadoe. Kuna iPhone. Unasikia hiyo beat? iPhone. Ona man. Wewe kama wanamuita kama Jidala kama nani man. Huyo ni mtoto. Ni mtoto.
Oya.
Na wewe sema basi.
Mwandishi, sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi nina vigezo vingi sana vya kuonyesha kwamba Jay Dollar ndio king wa kambi. Kwa numbers tunawashinda. Tukija kuangalia followers tunawashinda. Yaani hata mziki wetu uko viral sana, unaenda hata nje, yani unasambaa. Yaani mziki wetu unasambaa kweli. Wapi? Yaani tukija hapa Malawi sisi tupo, tukienda Tanzania tupo, tukienda Kongo, tukienda Marekani, sijui Australia. Yaani mimi nakwambia.
Ona nakwambia hata Kongo, fika Kongo, Goma kule Lubumbashi kote man. Kote. Zouma Boy, Zuma Boy, Zuma Boy fasi yote.
Sasa sikia, mwandishi, sikia kwanza nikuulize swali. Sasa ni hivi. Twende sasa, tunaenda kwa taratibu, twende kwa numbers. Tumetoa nyimbo yetu kali hapa kubwa sana ambayo imeenda, yani tuseme ni zaidi hata international.
Wimbo gani huo?
Piskali babu. Hiyo ndo yani ndo ngoma ya mjini sasa hivi, ndo kila mtu anaimba. Na Zouma Boy mwenyewe anaifanyia challenge. Nasema
Nakwambia mtangazaji, huyo ni mtoto, nakwambia ni mtoto. Hiyo ngoma mwamwandikia hayo Zouma Boy.
Oh, kweli?
Zouma Boy amemwandikia hiyo nyimbo.
sikia nikwambie, kwa uandishi aingi, yani hata robo haingii Zouma Boy.
Unakubali?
Kwa uandishi sijui melody, yani kila kitu tunamshinda. Beat kali kali tunamshinda. Zile za kwa si fujo zile.
Basi msubiri sasa, mimi niwaambie, msubiri. Ni kolabo ngapi ambazo umezikubali ambazo zilienda ki international, ambao zimeenda viral, nyimbo ambazo Zouma Boy alizifanya ambazo ni nyimbo kubwa ambazo amefanya na wasanii wakubwa? Ni nyimbo ngapi?
Nyimbo nyingi sana. Nyimbo nyingi sana, siwezi kuzisema, kuzitaja, ila ni nyimbo nyingi sana. Anatembea sana.
Anatembea sana. Na sasa na wewe tuambie sasa.
Mnatumia, yani niseme kweli Zouma Boy anatumia nguvu sana ili aonekane kwamba anafanya vitu vikubwa, lakini sisi yani hatufanyi, yani watu yani promo hatufanyi promo, lakini Zouma Boy anatumia nguvu. Mimi na nyimbo kubwa ambazo nitakutajia, kuna Piskali ndo ambayo hatuwezi tukasema, tuna mkataba, unasikia, tuna ngena, yani ni nyimbo ziko nyingi sana, unaona nyimbo ziko nyingi sana. Kwa hiyo mimi nitajie kwanza nyimbo moja ambayo kabisa Zouma Boy nje na hapa kambi, yani kambini Dzaleka, nyimbo ambayo imekwenda viral tofauti kwanza na hapa kambini, anitajie nyimbo.
Taja.
iPhone. Kuna ndugu wangu yuko Australia amenipigia.
Zuma Boy huko anachafua Zuma Boy
Wewe ndugu yako
Anaiti.
anaiti, anakubali.
sisi nyimbo zetu zinafanywa challenge, yani niseme dunia nzima, Piscal mpaka hiyo iPhone ya Zuma Boy ameimba Kibembe kuonesha sisi tuko international, tuko kila sehemu.
Kuna
Zuma Boy ameimba Kibembe.
Ameimba Kibembe.
Kuna verse mule ukisikia vizuri ile nyimbo ameimba, kuna sema ameimba Kibembe. Kwa nini?
ameimba Kibembe kwa sababu ni lugha anapenda. Anapenda Kibembe.
Kwa hiyo tunaonyesha sisi ni wakubwa sana tu, tunafanya vitu vikubwa sana.
Anaimba Kibembe, anapenda Kibembe.
Kwa hiyo mnatakiwa mtulie. Zuma Boy anatumia nguvu kubwa sana, sisi hatuwezi tukabishana na nyinyi, bado watoto wadogo sana kweli.
Oh. Oya, bro, nakwambia sisi tutabaki kuwa wafalme. Tutabaki kuwa wafalme. Zuma Boy ni mfalme kambini, atabaki kuwa mfalme hapa Dzaleka.
Oya.
Usimulinganishe na huyo msanii wako kwa sababu ukifika Tanzania, ukifika wapi, wapi kote ni Zuma Boy.
Sasa kweli nakubali.
Zuma Boy ndio Zuma Boy.
Mwenye fans wengi ni nani sasa? Kama Zuma Boy ndo anasema nani mwenye fans?
Boy, Zuma Boy.
Tuangalie, tuingie YouTube. Nikwambie kitu kimoja. Zuma Boy afanye vyovyote ambavyo anavyoweza, hatufikii kwa lolote. Yaani ni robo hatufikii.
Hamna, hamna brother.
Kwa sababu
Naona hapana, wanataka kupanda kichwani sasa.
mimi niko pande kichwani kwa nini?
Wanataka kupanda kichwani.
Yaani mimi ninachokiongea ni ukweli. Sasa niko pande kichwani kwa nini?
Mtazamaji.
Brother.
Sikia kwanza nikwambie. Oya, wewe usione kwamba wewe unarefuka sana tu kwamba unanitisha, unasikia?
Hapana. Hapana, unapanda kichwani.
Nakupanda kichwani, mimi naongea ukweli.
Kwa sababu ya Jay Dollar.
Unachafua Zuma Boy.
Hapana, wewe unataka mimi nakwambia ukweli.
Ona, ona.
Oya. Oya bro.
Ona, ona,
Basi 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 basi
Oya.
ona.
basi basi baba basi.
Tutavalana.
Basi. Jay Dollar mtaua watu na Zuma Boy.
Mimi sikuogopi, unasikia? Mimi sikuogopi, mimi nakwambia ukweli. Mimi nakupenda. Oya. Mimi nawaambia hivi, Jay Dollar ndo mfalme wa kambi hii na hakuna mwingine.
Hamna, hamna.
Mimi si nakwambia ukweli.
Zuma Boy wewe ndio mfalme, kingi.
Zuma Boy ana nyimbo gani? Ana nyimbo gani za kijinga?
King. Ukipita Zuma Boy nakutolea nguo nitandike chini hii ukanyange.
Si labda umevuta bangi nitakuelewa. Kwa bangi nitasema ya nyimbo za kuvuta bangi.
Kuvuta bangi vipi? Kwa sababu ni mfalme.
Nyimbo ni mfalme gani anaonyesha kitu gani hapa kambini?
Mfalme huyo.
Nyimbo ambazo zinaishi, zinadumu, zinaleta maadili kwa watu ni Jay Dollar tu siku zote. Oh, unaleta mambo yenu usio ya kisiasa.
Acha wewe, hiyo ni utoto.
Nilikuwa nakwambia.
Mtazamaji wa Revolution, hapa tulikuwa maskani na tumeongea na vijana fulani wamesema ya kwamba mmoja amesema Jay Dollar ni mkubwa na mwingine akasema ya kwamba Zuma Boy ndiye mfalme wa kambi. Na umeona mpaka vita hapo walihitaji kupigana. Bado tuko mtaani na bado tunasaka na tutajua tu ni nani mfalme ambaye anastahili kukalia kiti hicho cha ufalme hapa kambini. Maana kwa kolabo, kwa kazi wanazoendelea kuzifanya ambazo zimeenda viral, hatujajua ni nani aliyefanya, lakini hivi karibuni tunamjua, licha ya kwamba wao wako kimya na wanaendelea kusema bla bla bla, lakini kazi zitawafahamisha. Uko nami mtangazaji wako S Wilonja, nyuma ya kamera ni timu yangu ya ufundi. Usikose kulike, kusubscribe na kucomment kwa ajili ya kupata leo mengi. Together.